Reverendissimo Padre, la Santa Madre Chiesa chiede che questi nostri fratelli siano ordinati diaconi.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Kardinali Luis Antonio Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, Jumamosi tarehe 30 Aprili 2022 ametoa daraja takatifu ya ushemasi kwa majando kasisi 24 kutoka Chuo Kikuu cha Kipapa cha Urbaniana pamoja na Chuo Kikuu cha Kipapa cha Mtakatifu Anselm kilichoko mjini Roma, kutoka katika nchi 15 Tanzania ikiwemo. Shemasi Xavier Dominic Binyoga kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma nchini Tanzania alikuwa ni mwakilishi pekee kutoka Tanzania kwa mwaka 2022.
Per favore non sprecate o gettare via la sua offerta di amicizia.
Kardinali Tagle katika wosia wake kwa mashemasi wapya amewataka kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano ya dhati kabisa na Kristo Yesu kwa njia ya sala, tafakari ya neno la Mungu na huduma makini kwa watu wa Mungu. Watambue kwamba urafiki wao na Kristo Yesu unawawezesha kuwa ni mashuhuda na vyombo vya huduma kwa maskini. Daraja takatifu ya ushemasi ni sakramenti ya Kristo Yesu inayomtambulisha kama mhudumu ambaye alikuja kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Wabatizwa wote wanapaswa kumfuasa Kristo Yesu aliye mpole na mnyenyekevu wa moyo, mtumishi wa Mungu na binadamu. Mashemasi wajenge mahusiano ya pekee na Kristo Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu ili waendelee kuwa waaminifu kwa Kristo Yesu na kanisa lake na kujifunza kutoka kwake kupenda na kusadaka maisha kwa ajili ya Mungu na huduma kwa jirani. Urafiki, mahusiano na mafungamano thabiti na Kristo Yesu yatauwezesha utume wao kuwa na mafanikio makubwa. Upendo kwa Kristo Yesu unafumbata pia upendo kwa kanisa lake kwa njia ya utii. Kardinali Tagle ameonya kwamba pale watakapotindikiwa fadhila ya upendo katika huduma, wataanza kulalama kwa litania ndefu, kwani ndani mwao wanahisi utupu. Kwa bahati mbaya, utupu huu unajionyesha katika utume. Badala ya kuwa wahudumu, makleri wanageuka na kuwa ni watawala, lakini urafiki na Kristo Yesu utawawezesha kumwilisha huduma yao katika upendo, chimbuko la maisha mapya, furaha na ushuhuda wa Injili na huduma ya kweli kwa watu wa Mungu. Marafiki wapendwa wa Kristo Yesu wanahudumia kwa sababu wanapendana na kutekeleza utume wao kama kielelezo cha hali ya juu kabisa cha shukurani kwa Kristo Yesu anayewaita kuwa ni marafiki. Itakumbukwa kwamba kimsingi mashemasi hushiriki kwa namna ya pekee utume na neema ya Kristo Yesu mfufuka. Sakramenti ya daraja takatifu huwapa chapa isiyoweza kufutwa na hufananishwa na Kristo aliyejifanya shemasi, yaani mtumishi wa watu, kama ilivyojionyesha siku ile iliyotangulia kuteswa kwake alipowaosha miguu mitume wake, kielelezo cha Injili ya huruma na upendo unaomwilishwa katika huduma. Dhamana na wajibu wa shemasi katika maisha na utume wa kanisa ni kuwa shuhuda na chombo cha huduma ya upendo na huruma ya Mungu inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Shemasi ni mhudumu wa neno la Mungu na sakramenti za kanisa. Mashemasi wanawekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya upendo kwa watu wa Mungu. Mashemasi ni mashuhuda wa utakatifu wa watu wa Mungu unaopata chimbuko lake katika maisha ya sala za kanisa, tafakari ya neno la Mungu na nidhamu katika maisha ya utii, useja na ufukara, kama kielelezo makini cha ufuasi wa Kristo Yesu kwa njia ya maisha ya wakfu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea mahubiri yaliyotolewa na Kardinali Luis Antonio Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, Jumamosi iliyopita wakati akitoa daraja takatifu ya ushemasi kwa majando kasisi 24, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.